Kutoka kaunti ya Kajiado tuelekee kaunti jirani ya Makueni ambapo kongamano la mawaziri wa kawi kutoka kaunti 47 limeingia siku ya pili hii leo huko Makueni, huku gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr akisema gharama ya kawi nchini ni ya juu mno na inaathiri utendakazi wa serikali za ugatuzi. Michael Mutinda anatuarifu kutoka kaunti nambari 17.
Kongamano hili la mawaziri wa kawi lilianza hapo jana na ambapo litakuwa likizungumzia njia ya kawi safi na ya bei nafuu, gharama ya juu ya kawi ikitajwa kama changamoto ya serikali za ugatuzi na hususan katika sekta ya afya na ile ya kilimo.
Tutafute njia mwafaka tuhakikishe kwamba kaunti zote ziko katika ukurasa mmoja katika mambo ya kawi. Jambo hili linawasumbua Wakenya sana. Bei ya kawi imeongezeka, pesa ambazo tunazipata zimepungua na watu wanaendelea kuumia, hospitali zinaumia, wale ambao wanafanya ukulima pia wanaumia kwa sababu hawana njia ya kuhakikisha kwamba mazao yao yanawekwa katika ama inahifadhiwa vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho nimeuliza hawa mawaziri watafute ili tuwe na resolutions ambazo tutazipeleka katika Council of Governors ambazo zitatusaidia kitaifa, kwa sababu lazima tuseme na sauti moja kwamba bei ya kawi inaumiza wananchi na inaumiza kazi zetu na utendakazi wa maendeleo.
And we must find affordable, sustainable solutions for energy across Kenya.
Na licha ya serikali mbalimbali za kaunti kuendelea kutengeza mpango wa kawi, kawi safi na ya bei ya chini kama vile kawi ya jua na upepo inahitaji fedha nyingi, Gavana Mutula akisema mapendekezo ya kongamano hili yatawasilishwa kwa serikali ili iangazie changamoto hizo.
Makueni have moved beyond the energy plan to focus on priority investments, and they focused with their health centers. So we, in all the counties, so far 22 counties have developed county energy plans. And all the counties need to move from the plans to investment. And we have examples to follow.
Counties ambazo zinafanya miradi hii ambayo ni ya kujaribu kuchukua miale ya jua kuwa inaweza kutumika kufanya miradi ya maendeleo. Bei ya vifaa ambavyo vinakuja katika nchi yetu iko juu sana. Kwa hivyo lazima tutoe pendekezo kutoka hapa, tuulize serikali kuu ipunguze bei ya vifaa hivi, kwa sababu vifaa hivi vinatumika katika hospitali, vifaa hivi pia vinatumika na wakulima ambao wanataka kuhifadhi maziwa yao.
Kisheria, kila kaunti inafaa kuwa na mpango wa kawi utakaojumuishwa kwenye mpango wa kitaifa wa kawi kabla ya mwaka wa 2030. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.